Na mtazamaji, umeweza kuona kama wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanaume, ni vyema kabisa kutafuta huduma au kuweza kupimwa saratani, kwani mwezi wa Oktoba ni mwezi ambao unaadhimisha tu kuelewesha jamii zaidi kuhusiana na saratani ya matiti. Naam, tukisonga mbele na taarifa zetu, tuangazie taarifa nyingine ambapo hisia zinazidi kutolewa na wananchi kuhusu pendekezo la seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei kwamba muda wa kuhudumu kwa mbunge, gavana na rais uongezwe kutoka miaka 5 katika muhula wa kwanza hadi miaka 7. Pendekezo hilo lilikuwa limewasilishwa Seneti ambapo wananchi wamepewa nafasi ya kutoa maoni yao hadi Ijumaa wiki hii. Mwandishi wetu Felix Wanjala aliweza kutangamana na baadhi ya wananchi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Pendekezo la kuongeza muhula wa kuhudumu kwa viongozi linazidi kupata pingamizi kutoka kwa baadhi ya wananchi kwenye kaunti ya Bungoma, ambapo wanalitaka bunge la kitaifa kuzingatia masuala mbalimbali yanayohusu mwananchi yakiwemo afya, elimu na uchumi wa taifa.
Something that I would like to ask the government is that let it settle matters concerning the NHIF enrollment back to SHA na ifanye kwa haraka haraka, Wakenya wasikufe. Ifanye mambo mengine kama the school funding model ibadilishe. Hii mambo ya kusema president should rule for 14 years, MP aende 7 7 ikue 14 years, that is not something that the country should debate at now.
Baadhi ya wananchi walitoa wito kwa Rais William Ruto kufutilia mbali pendekezo hilo kutoka kwa seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei kwamba muda wa bunge, magavana na rais uongezwe kutoka miaka 5 katika muhula wa kwanza hadi miaka 7 ili kuwapa viongozi wakati mwafaka wa kuwahudumia wananchi.
Hii term limit mi naonelea kwamba President Ruto ungeachana nayo kwa sababu ulipata nchi ikiraniwa na 10 years, 5 5 years, 5 years each, ukipita unaongezewa 5 years. Hii mambo ya kuongeza ati miaka ingine 7 ingine 7 turuli miaka 19 ati sisi tuseeke ni tupate president mwenye anaweza saidia hii nchi, atukaa kwa kiti miaka mingi milele na milele. Hii hatuwezi kubali kama wananchi, unless ukitaka umalize 10, 5 years na ukupelekwa kiti ingine kama ya nyumbani huko ukae, utafute kiti fulani ukaelie, lakini miaka ya kukaa kwa kiti miaka mingi hii hatutaki.
Aidha, wananchi hao wametilia shaka utendakazi wa baadhi ya wabunge, wanadai wengi hawana ufahamu kuhusu sera za uongozi na hivyo kulemaza juhudi za maendeleo nchini.
Kama MPs miaka 5 peke yake wameshindwa kufanya kazi, wanafanya vitu yenye hawajui kwa Senate. Mwingine huyu MP mwingine mwenye amepelekwa sijui anasema ati amesomea lawyer. English peke yake wakimuuliza tu, "Are you with us?" Anasema, "Yes, I'm with us." Hiyo ni English yenye anasomea wapi? Yenye anasema ati wamuongeze tena 7 years. Anaenda kuongea nini sasa tena?
Kadhalika, wengine walipendekeza muda wa kuongoza wa sasa upunguzwe hadi miaka 3 ili kupunguza visa vya ufisadi na kuleta uwajibikaji serikalini.
Mimi naona wangepunguza wafanye tatu. Wangepunguza wafanye tatu ili waendeende huko watokatoke huko, sababu watu wengine pia waende huko wanao wafanye kazi.
Ni maoni kutoka kwa wananchi wa kaunti ya Bungoma, baadhi wakiwataka viongozi waliochaguliwa kushughulikia masuala muhimu yanayomkumba mwananchi wa kawaida, ikiwemo kukabili swala la ufisadi pamoja na kushukisha gharama ya maisha. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kutoka kwenye kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.